Asante sana Anastasia Mukabi kwa uketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiachana na hayo ya walimu ni kwamba baada ya kufichuka kwa barua ya EACC kwa mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kujiwasilisha mbele yake kutokana na madai ya ufisadi yanayomwandama, mbunge huyo sasa amejitokeza na kusisitiza kuwa hatajiwasilisha mbele ya tume hiyo. Kama anavyoarifu Quinto Wafula, Barasa anadai kuwa EACC inatumika kumhangaisha wakati hana hatia yoyote.
Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa hii leo ametoa ripoti kwa vyombo vya habari ya kukaidi amri ya tume ya kupambana na ufisadi EACC iliyomtaka ajiwasilishe mbele yake Jumanne hii tarehe 27 kwa madai ya ufisadi.
That you have teamed up with this person to force me to pay a debt which I will not pay because myself I understand.
EACC inamwandama Barasa kwa madai ya kupokea hongo ya shilingi milioni 2 kutoka kwa mfanyabiashara ambaye angemwezesha kuwahi zabuni ya ujenzi wa barabara na baadaye akasitisha mawasiliano tangu mwaka 2023, madai ambayo mbunge huyo amekanusha vikali.
Now when it came to payment, I told this lady that you remember you borrowed 4 million from me when you were running for a gubernatorial elections in this country. So that was the contest in between. That is the disagreement that made me not to pay that soft loan.
Katika barua ya EACC iliyoandikwa tarehe 21 kwa mbunge huyo, ameonywa dhidi ya kukosa kuridhia mwaliko huo wa pili baada ya kususia kujiwasilisha kwa mwaliko wa tarehe 14 Agosti.
On 14th of August this year, I received a letter from EACC summoning me to appear before them to facilitate an investigation into failure to honor a financial obligation. I told EACC that I will not honor that invitation because EACC cannot be used to be a debt collection center.
Mbunge huyo sasa ameapa kukaidi amri hiyo huku akisuta EACC kwa kutumika vibaya, wakati huo huo akisema kuwa atamtuma wakili wake kumwakilisha mbele ya EACC.
I say, Tawe, I will not come.
Quinto Wafula, TV47, Nairobi.